Kunambi ninayemjua mimi hawezi kuwa mnyama na mkatili kiasi hicho kumpiga mama wa mtoto wake.
Cha kwanza kabisa inatakiwa usahau kabisa kwenye maisha yako kama una ndugu kama sisi.
Kuwa na subra na weka imani kwa Mungu wako.
Maisha.
Basi bibi jamani, yameisha.
Wanazingua ni kila siku ya Mungu. Wanakuja hapo kwetu kuomba msaada kana waone majumba mengine. Mbona majumba yako mengi? Eh? Sio kila siku kuna boni tu. Hadi sisi tuna nini? Sisi tuna nini? Mbona tunaishi maisha ya kawaida, tunakula mchicha tu dagaa nini? Nini? Kitu gani ambacho kinawasha washa kinawasha wao? Kitu gani?
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa.
Baby, yule mtu nilomgea simu nimekuja naye huyu hapa leo uweze kuzungumza naye, maana kila nilikwambia hutaki hata kunielewa.
Na Wewe dada, kilichonileta hapa ni simu. Na sisi unatambua huyu hana uwezo wa kununua hiyo simu. Na hiyo simu ilikuwa mawasiliano yangu mimi na mwanamke wangu. Na siku nitakuwa unanielewa. Kwa nahitaji kujua napataje simu yangu.
Kweli mimi simu yake nilichukua, ila kuna matatizo yamenitokea. Kuna mtu nilienda naye gesti, gesti kaka ameniacha na aliniaga aenda kununua supu. Kwa hiyo bahati mbaya pale gesti alikuwa bado hajalipa. Kwa hiyo ile simu ndo nimeacha pale.
Kwa hiyo simu na gesi mnaingiliana nini? Yaani simu yangu na masuala ya gesi mnaingilianaje?
Ndio maana mimi nimemleta tu ili uweze kuzungumza naye. Mimi kila nikimwambia ndio kama hivyo anavyokuambia.
Sikiliza. Hapa sijaje kupiga story. Hapa nimekuja kuchukua simu na kuondoka. Naomba usinipotezee muda wangu basi. Au basi nataka nibadilike sura. Huu uzuri ndio unao uishi. Niwe mbaya kama unavyotaka wewe ndio uweze kunipatia simu.
Lakini shoga yangu, usiongee na mume wako jamani.
Nimeongea naye mpaka nimeamua kukutoa huko kukuleta hapa ili wewe uongee naye, labda atakuelewa.
Nahitaji simu niondoke, usitaki kunipotezea muda. Si unanielewa?
Sawa basi, mambo yasiwe mengi. Basi tuondokeni huko simu ilipo.
Naleta complain kweli yani. Tuondoke.
Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe atakukuta. Tusi
Basi naomba mnisubiri hapo.
Jitahidi kwa hii basi, si unaelewa?
Ubaya, maana haya ndiyo maisha na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia.
Afu na kweli atapata hela huyu?
Mimi ndo sijui, sina uhakika.
So una uhakika ikikosekana mimi na wewe na kuchinja na wewe rafiki yako.
Tusubirie tuone.
Kila siku nakuelekeza, jitahidi kuwa na marafiki ambao wana maana. Unakera na kuigizia tu kwa watu.
Samahani.
Umefanikiwa?
Ndio.
Ubaya, maana haya ndiyo maisha na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha.
Dada, nimekuita hapa, sitaki unafiki. Ile simu ambayo nimeacha leo asubuhi, wahusika ndo hao hapa. Hapa nimekuja na pesa yako, nichukue ile simu niwakabidhi wahusika.
Simu gani?
Simu gani? Kwa hiyo maana unataka kuniambia umesahau? Simu gani? Sio nimeacha pale leo simu asubuhi.
Kama ni simu ambayo ile ulileta muda ule, si nilikupa masaa 2 tu dadangu, rudi hapa. Mimi simu sina. Nilikupa masaa 2 na sasa hivi jioni.
Ulinipa masaa 2 sawa. Nimeenda kupambana pesa nimeipata. Na hata hivyo siku haijaisha ndio maana nimekuja.
Dada, tuheshimiane. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Sasa wewe ulivyokuwa umekaa huko, mimi ningempaje bosi mahesabu? Eh?
Simu mimi sina, nimekwambia, mbona uelewi?
Nimekuja na hawa usiku wanataka simu yao, mimi ile simu sio ya kwangu.
Simu kuondoka nayo meneja. Ushafunga mahesabu.
Wewe unajua kwanza unaongea na nani hapa? Kwanza naomba unisikilize kimakini. Nimefuata simu, sijakuja kucheza. Yaani mimi mwenyewe amenitoa kwa heka heka mpaka nimefika hadi hapa. Nimepambana, nimeenda kukopa hela huko. Unaniambiaje simu amechukua meneja na kuelewa nini? Na isitoshe, mimi nawaeleza nini? Sitaki kuniona mimi mtu mbaya. Na wakati mimi mtu mbaya na kama magonjwa yote mimi ninaye. Na hapa kichwani nilipo akili sina, mwenda wazimu, yani nimeumwa uchizi. Dada, sitaki wanichukulie mimi watu ovyo. Nimekuambia nataka simu. Dada, nimekuambia nataka simu. Tena sitaki utoto kabisa.
Sijamaanisha mfike huko. Sawa. Wewe dada. Simu unayo au hauna?
Mimi simu sina.
Sikiza nikwambie. Sisi sio ndo wazimu. Alafu hata huyu sio tahira. Sawa? Okay, niambie. Simu naipataje?
Kama mnahitaji simu, mje kesho asubuhi maana meneja kashafunga mahesabu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Make sure kesho simu inapatikana. Kwa sababu nitakapokuja ikikosa, ninaweza nikaja na sura nyingine tofauti sana. Kwa hakikisha unafanya juu chini simu inapatikana. Nisije nikakubadilikia nikafanya kitu ambacho huwezi kufikiria. Si unanielewa? Tuondoke.
Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau simjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani.
Dada, nahisi haunifahamu. Ili utaka kunifahamu zaidi, utakapozidi kunifanyia ujinga. Mimi sio mtu mzuri kihivyo unavyonifikiria. Alafu mimi sio mzuri kihivyo kama unavyoniona. Sasa ukitaka kunijua upande wangu mimi wa pili, jichanganye nisipate simu kwa wakati. Nitakuja hapa na sura nyingine tofauti kabisa ambayo itakupa utata mwenye kunitambua mimi ni nani. Usisababishe binadamu wengine washindwe kunitambua mimi ni binadamu aina gani. Mimi ni mbaya, usifikirie. Kwa hiyo jitahidi leo na kesho nije hapa nipate simu yangu. Kwa sababu nitakapokuja hapa naweza nikafanya kitu kikubwa sana ambacho hujawahi kufanyiwa wala kushuhudia wewe kwenye macho yako. Mimi ni mnyama, mimi ni mbali tofauti na ufikiria wewe. Kwa kiurafiki tu, naongea kwa lugha ya urafiki, jitahidi uweze kupata simu. Anipe huyu au nije nichukue mimi mwenyewe simu. Kikubwa nipate simu. La sivyo nitakuingiza kwenye matatizo ambayo huwezi kuyategemea. Si unanielewa? Nenda nyumbani, omba sala zako zote uweze kupewa simu, ili unapokutana na mimi uwe na simu. La sivyo nitakufanya kitu kibaya sana. Alafu wewe, tabia kuanzisha mikataba na wanawake kama umetoa wapi? Umekosa marafiki wa kukaa nao? Umekosa marafiki wa kuendana nao? Unakuwa marafiki ambao hawajui hata mabwana ni wapi wawachukue. Unapata ujasiri wa kutoa pesa simu yangu na kumpatia yeye. Nisikilize. Usije ukanibadilisha tabia yangu. Na nahisi unanijua vizuri. Nikirudi nyuma nilivyokuwa, nitakufanya kitu kibaya.
Baby, nisamehe.
Nisamehe baby.
Nipe. Angalia sasa ninavyohangaika. Nachoomba kesho iwe kweli nipate hiyo simu. Napitia matatizo magumu sana.
Sawa, lakini mimi rafiki yangu sikufanya makusudi, ni bahati mbaya tu. Haina shida, kila kitu kitakaa sawa.
Jitahidi maneno yako yaambatane na matendo. Sio kesho ipite simu isipatikane na kutengeneza story. Tuondoke.
Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau simjua, ujue atakusaidia nani?
Ulikuwa wapi? Nimetafuta nyumba nzima na nimekukosa. Tafadhali naomba uniambie ukweli, ulikuwa wapi?
Baby, mimi nilikuwa garden.
Kunambi mwanangu, usiwe mtu wa kulalamika wala kukata tamaa. Unatakiwa uishi mwanangu katika imani. Kuna wengine riziki ndogo kama hii na wanakosa. Kwa nini sisi Mungu katupa hii riziki? Tutakiwa kujiuliza maswali mwanangu. Na kuona kabisa unahisi kama mimi mamako labda si riziki kula mikate. Hata ninywe chai kavu naenda kulala mwanangu, namshukuru Mungu. Ndio riziki Mungu aliyotujalia. Halafu kingine mwanangu, sitoacha kukuambia, labda nife, lakini kama naishi kwenye hii dunia, kila siku mwanangu nitakuwa nakuhusia. Na usia wangu mimi mamako sitaki kabisa uje upingane nao. Hata Mungu aje akubariki upate kiasi cha pesa cha kuweza kukizi mahitaji yako ya kila siku, usije ukaoa mwanamke wa pili.
Kipindi tumelala nilikuwa nasikia sauti za paka nje. Ndio nikaamua nitoke nje nikawafukuze. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka nyumba nzima. Ndio maana hata ndani hukuniona.
Unajaribu kunidanganya, sio? Hmm?
Baby, mimi sikudanganyi. Nimeona anapiga kelele alafu isitoshe umechoka sana. Unatakiwa upumzike. Kwa hiyo zile kelele zinaweza zikawa zinakusumbua ulale vizuri. Kwa ndio maana nikaamua nitoke nikawafukuze.
Hata siku moja. Laiti kama babako angeamua kuishi na mimi, haya yote yasingetokea. Lakini alivyokuja kufanikiwa tu, tamaa, akaenda kuongeza mke wa pili, akaanzisha familia nyingine, akanitelekeza mimi bila kujua mimi na yeye ndio tuliopambana mpaka ile mali imesimama vile. Wanakuja kufaidi matunda watu wengine kabisa, na upendo ukawa tena hakuna. Hawajali kabisa kama wewe ni ndugu yao, wamekuacha unataabika. Mwanangu, uje ulizingatie hilo. Leo Mungu kakubariki una mtoto wako yule pale, alafu kaanzishe matabaka kwa mtoto mwingine wa nje, familia haiji kupendana.
Mama, unajua kila ukinipa story ya marehemu baba unanikumbusha machungu sana, kwa sababu kuna muda natamani hata asingekuwa baba yangu. Unajua mama, nikiwa naangalia familia nyingine wanavyoishi, wanaishi kwa amani, kwa furaha na kwa upendo pia. Kwa nini sisi sasa? Ina maana babangu akakosea kuwa babangu, lakini babangu hakuwa mvivu. Mimi naamini baba alipambana sana mpaka kupata zile mali. Kwa nini sasa kuhusu sasa?
Karibu mwanangu.
Nikaribie nini?
Unajaribu kunifurahisha, lakini pia asante kwa yote ambayo unanifanyia. Siku nyingine naomba uniamshe kwanza, usije ukatoka tena nje peke yako. Kuna matatizo mengi sana ya usiku, alafu mimi ndo mlinzi wako, hakuna mtu mwingine wote ameweza kukulinda zaidi yangu. Sawa baby?
Sawa mpenzi, nimekuelewa.
Come to me please. Nimetafuta kitanda kizima nikakukosa. Ulinipa sana wasiwasi katika moyo wangu.
Naomba siku nyingine usifanye hivyo tena. Maana nakupenda sana wewe. Sitaki pia nije nikukose.
Usijali baby. Sitofanya hivyo tena.
I love you.
Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo
Karibu tule.
Sasa katika uso wangu hapa wapi walipoandika kwamba nipe ana njaa? Hivi wewe mama nikufanyie nini ujue kama sitaki mazoea na wewe? Jamani. Yaani kama hata nikuue na kuambia sijui nikufanyaje? Jamani.
Lakini mwanangu, kosa langu liko wapi? Umerudi umetukuta kuna riziki ndogo kama hii Mungu katujalia, basi tushiriki wote. Hakuna sababu mwanangu ya kupaza sauti.
Sasa mimi inanihusu nini? Hela nimetafuta mimi. Nishakwambia unikome, sitaki mazoea na wewe. Na kwa nini hapo unakaa nyumbani kwangu sio uondoke kwako? Kwani hujaolewa wewe? Mwangalia kisura chake. Na wewe Kunambi, kila siku nakuambia nini? So mchukue mamako muende kuvijueni hata ukamnyoshe kumgawani jamani. Na hivyo vyombo vyangu sivitaki kuvitumia. Mama, yeye natamani niwaue. Na mseme kuwa makini, nitaazika mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Nipe.
So nipe, ongea na mama yako, sitaki. Nisemaje? Nivue nguo zote ndo mjue kama nakataa. Lakini nyinyi hamtaki kunielewa, mnanichokonyoa tu kila siku. Nifanyaje sasa? Na leo naona mwanao ameokota hela hapo, mmenunua mikate. Mnajiona kama mnakula supu sijui pilau. Waangalie sura zao kama wachawi. Hivi nyinyi mtakufa lini? Sija mimi mnanipanda hadi kichwani.
Basi mamangu, inatosha. Nenda ndani tu ukapumzike.
dhiki, anayegawa ni Mola.
Waangalie sura zao zimepauka kama wadudu.
Fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha, na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu. Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua Manani. Oh, na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani?
Lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani.